Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na mwanadada ambaye amechora tattoos za Juma Jux au tunaweza tukamuita African Boy. Ni mkaka ambaye anafanya poa kwenye industry ya muziki, lakini pia tunatamani kufahamu vingi kutoka kwa dada yetu. Bidada huyu imekuwaje mpaka akaamua kuchora tattoo? Kama unavyoiona hapo kifuani, imeandikwa hivi: I love you Juma Jux African Boy, lakini pia imeandikwa tarehe ambayo Juma alizaliwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1989. Tutafahamu vingi sana, lakini jumla ya tattoo hii bwana amechora kwa 150,000, na pia kuna baadhi ya tattoo nyingine kazichora kwenye mapaja yake. Tutafahamu hizo tattoo nazo kwenye mapaja zimechorwa kama hii ilivyochorwa au zimechorwa na nini au vipi? Naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Mama vipi?
Poa.
Are you good? Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Tiffany.
Unaitwa Tiffany.
Yeah.
Mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuzungumza na yeye akakwambia mbona Tiffany sauti yako like unamwiga Wema, unazungumza kitoto? Hakuna.
Kuiga kwamba kumwiga sijai kufikiria wala sijai kumzingatia.
Ila
Tu ndo nilivyo, ndo hivi hivi.
na hivyo ndo navyozungumza.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Kwa Tiffany anazungumza kama mtoto.
Kwa nini kama mtoto? Labda.
Labda, lakini huna uhakika.
Sina uhakika kwa sababu najiona kama niko sawa.
Okay. Sawa sawa. Tumzungumzie Tiffany kwanza kabla hatujaenda kuizungumzia tattoo ya Jux. Tiffany ni binti wangapi kwenye familia yao?
Tiffany ni binti wa pili na wa mwisho. Yeah.
Ni familia ya watoto wawili.
Wawili, niko na kakaangu.
Okay. Na bi mkubwa anajishughulisha na nini?
Anafanya biashara zake.
Biashara gani?
Ana saluni.
Okay.
Ya, kuna maduka ya nguo, hivyo ndio biashara zake hizo.
Okay, na Tiffany waga anaendaga huko?
Tiffany huwa hazingatii sana kwa sababu hapendelei vitu hivyo.
Ni vitu gani Tiffany anapendelea?
Yaani kuhusiana na vitu vipi, maana sijaelewa hapo kupenda.
Na vyovyote vile ambavyo Tiffany anavipendelea, tukiachana na hivyo vitu ambavyo bi mkubwa anavisimamia.
Sijaelewa sana.
Anapendelea muziki?
Na sio anapendelea muziki. Anapenda kumsikiliza Jux.
Jux peke yake?
Ndio.
Hakuna wasanii wengine?
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tumzungumzie Tiffany. Ana umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Tiffany anaelekea miaka 24.
Okay. Ni mtoto wa 99 kama sikosei vizuri.
Yeah.
Bana, wa 99 wengi nasikia sasa hivi wameshazaa. Upande wa Tiffany imekaaje?
Tiffany yupo nyumbani sababu kutokana na maadili niliyofundishwa siwezi nikazaa kabla sijaolewa.
Okay.
Yeah.
Lakini yupo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hapana.
Ila ulikuwamo?
Ila nilikuwa.
Ni kipi ambacho kilikutoa kwenye mahusiano ambao uliwahi kuwa?
Kwa sababu ya tattoo.
Mtu wako alikuwa hapendi tattoo ama ilikuwaje?
Shida sio tattoo, shida ni kwamba ni kama alijisikia vibaya.
Okay.
Kama hivi.
Tiffany amechora tattoo na tattoo ndiyo ilomfanya akatoka kwenye mahusiano yake. Kwa nini Juma na sio wasanii wengine?
Kwa nini Juma? Ni kwa sababu Juma ana wa kumfananisha naye. Na yeah, naona yani nikimsikiliza yeye namuelewa yeye.
Okay.
Sina kumfananisha naye kwa lolote.
Okay. Kwa hakuna msanii mwingine ambaye una enjoy kusikiliza mziki wake zaidi ya Juma?
Amna, naweza kuenjoy yani, na sitaweza kuisikiliza nyimbo ya mtu mwingine mpaka ikaisha. Siwezi.
Kwa kwenye simu ya Tiffany nyimbo ambazo zimejaa ni za Juma peke yake.
Yani nyimbo za Juma, hata kwenye upande wa picha pia picha za Juma ni nyingi.
Okay. Sawa. Tiffany ameshawahi kukutana na Juma ama kuenda sehemu ambayo Juma anakuwepo, let's say zile sehemu ambazo Juma huwa anafanyaga shows, kwenye album launch ambayo alifanya mwaka jana, Tiffany uliwahi kwenda?
Hapana, na Tiffany ni kwamba anampenda Juma ila hajawahi kukaa na kufikiria kwamba labda nifanye nini ili nionane naye, kwa sababu naonaga ni kama ni vitu ambavyo impossible, haviwezekani kabisa.
Right.
Yeah.
Ni kipi ambacho kinamfanya Tiffany ahisi kwamba hivyo vitu ni possible, haviwezekani kutokea kwenye maisha?
Kwa sababu kwa mtu mwingine anavyomchukulia Juma na mimi ninavyomchukulia ni tofauti. Yeah. Mwingine anaweza kachukulia ni kitu kawaida kumuona. Kwangu mimi hapana.
First time ulifikiria nini mpaka ukaenda kuchora tattoos?
Nilifikiria kwamba nampenda Juma ila sasa itabidi yani nampenda ndio, nifanye nini mpaka nijijue mwenyewe kweli nampenda, basi nikaanza kustatu.
Ukawaza kustatu
Na nahisi kama haitoshi na natamani kama kungekuwa na kitu kingine cha kukifanya.
extra. Tukiacha tattoo.
Yeah.
Na una tattoo ngapi za Juma?
Na tattoo tatu na hivyo kuna nyingine itakuja.
Yani unazo tatu ambazo umechora Juma Jux. This one here inasema I love you Juma Jux, ukaandika na tarehe na mwaka ambao umezaliwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1980 na huko
89.
89, okay. Na hizi nyingine ambazo umezungumzia ziko wapi?
Hii ni Jux pekee.
Hizo nyingine ni Jux pekee, umeziandika tu Jux Jux.
Yeah.
Ziko sehemu gani?
Sehemu ya pajani.
Yani sijaelewa ni mapenzi ya design gani kwa msanii wako mpaka unaenda kuamua kuchora tattoo ambayo inaamua kuachisha mahusiano yako. Kwa nini hukuamua kumchora mama ukaamua kumchora Juma?
Kwa sababu mama nampenda na anajua, baba pia nampenda na anajua, kaka pia nampenda anajua, lakini Juma hajui.
Okay.
Yeah.
That's why ukaamua.
Ndio.
Sawa bwana. First time mnaenda kuchora tattoo, bi mkubwa alitoa neno gani juu ya hicho ambacho ulienda kukifanya?
Huwa anachukia. Yaani siwezi kuelezea namna gani anachukia, ila ni kitu ambacho hapendi. Ambacho hapendi sio kuchora tattoo. Yaani kwake yeye, kwa nini umchore Jux? Why?
Kwa nini umchore Jux?
Yeah.
Na ulipoenda kuchora, alipokuja kukuona umechora tattoo, alizungumza nini?
Alipani kila hakutaka kuongea na mimi kwa siku ile. Yeah. Hakuongea na mimi kwa siku ile.
Binti wa miaka 23 anaelekea 24 sasa hivi, kachora tattoo ya Juma Jux kwenye mwili wake, na sio moja napozungumza, ni tattoo tatu, na mpaka hivi sasa anaelekea kuchora nyingine kwa sababu kasema nyingine zinakuja. Kwa hiyo tuitegemee nyingine ya Juma Jux ikiwa kwenye mwili wake. Hiyo nyingine itakuwa sehemu gani?
Itakuwa sehemu ya pajani, itakuwa ni sura yake.
Ni sura.
Yeah.
Pajani umechora mbili.
Yeah.
Ni paja moja au ni yote mawili?
Yote mawili.
Kwa huku kuna ya kwake na huku kuna ya kwake.
Ndio, yeye pekee.
Na haujafikiria kuchora tattoo ya msanii yoyote yule?
Sijafikiria kuchora tattoo ya msanii yote wala kuandika Tiffany, sijai kufikiria.
Bwana hajawahi kufikiria kama atafanya tattoo ya jina lake. Kiukweli kabisa tattoo ina maumivu, alafu ina maumivu makali sana kwa jinsi watu ambao walochora na maneno wanayozungumza. Na umeshachora tattoo za mtu ambayo hakufahamu, hujawahi kukutana naye, hujawahi kufikiria kuonana naye, na unahisi ni possible kuonana naye. Juma ana maduka mengi sana, anauza nguo na nini, na muda mwingi anakuwepo kwenye maduka yake. Hujapata hata nafasi ka kwenda kumuona kwenye maduka yake?
Yaani ninavyokuambia kwamba huwa nawaza ni kitu ambacho hakiwezekani, ndio huwa nawaza hivyo. Lakini na hata nikifikiria kwenda kwenye show, yani nahisi sidhani kama kuna kitu ambacho nitakuwa nimekifanya.
Kwa hujawahi kufikiria kwenda sehemu hata za show ambazo Juma ana.
Na nahisi ni kwamba ni yani hata nikimwona kwenye show huwa sihitaji kwenda kwenye show zake kwa sababu najua kitakachonitokea ni kitu kibaya. Nikimwona lazima nitashock na nikishock lazima nitazimia. Kwa najua tu hivyo.
Ni vitu gani unavipenda sana kwa Jux?
Anavyoimba.
Kingine?
Kingine just the way alivyo.
Jux yupoje?
Yaani Jux ni tofauti. Yaani huwezi kumfananisha na mtu yoyote, sijaona kumfananisha naye.
Hujawahi kuona kumfananisha naye hata Diamond?
Ish. Hapana. Hapana.
Unataka kutuambia Diamond na Jux ni
Kwako wewe au kwa mtu mwingine anaweza akaona hapo labda, ila kwangu mimi nitakataa, nitakataa, nitakataa.
Lakini pia Diamond ni mwimbaji mzuri, sijasema kwamba ndo hivyo, ila ni mwimbaji mzuri pia.
Okay. Ila Jux ni priority yako. First priority.
Yeah, ndio maana nitasema Diamond ni mwimbaji mzuri, ila Juma ni mwimbaji mzuri zaidi.
Okay. Sawa sawa. Mimi natamani unipe story first day unaenda kuchora tattoo. Yaani ndio unaenda sasa kuchora. Ulikutana vipi na ule mchoraji, ukamweleza nini? Ukamwambia unataka kuchora jina la Jux, how? Yaani ilikuwaje kuwaje?
Nilikutana namba yake mtandaoni, so nikaamua kumpigia kuuliza malipo nini, tukawa tumeelewana. Okay, tukawa tumekutana ndo kunichora. Yeah.
Yaani ulimtumia pesa ndo ukaenda kuchora?
Yeah.
Hukuogopa kutapeliwa ila ulituma?
Na hata angetapeli ni kwamba yani shida yangu mimi ni tattoo. Kwa yani sikuwaza hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na alipokuchora maumivu hukuyahisi kabisa?
Kwa sababu nilivyokuwa nachora nilihitaji tu nyimbo ya Jux hiyo inapigwa, kwa hiyo nikaiplay kwenye simu yangu. Kwa maumivu yalivyokuwa yanazidi, nilikuwa nahisi kama nataka kulia, ila ninavyoisikiza ile nyimbo na kufikiria kwamba nitaimaliza, jina lake nitakuwa naliona mwilini mwangu, basi nahisi maumivu yakawa sio sana.
Na hiyo ni permanent tattoo, haitoki.
Yeah.
Sawa, umechora kiasi gani?
Kwamba
Umechora hiyo tattoo kwa bei gani hizo zote tatu ambazo umezichora?
na 50.
Kwamba kila tattoo ni shilingi 50,000.
150,000 kwa hii hapa moja, ila hizi zingine ni zile tattoo ambazo nilichora nikiwa mdogo, so nilitumia kujiumiza, ila jina linabaki kama vile, sio kama hii.
Kwa hiyo hizi nyingine hazikuwa drawn kutoka kwenye hizi tattoos draw kabisa, yani hizi.
Hizi zina muda mwingi, yani naweza nikaongea kama hazina miaka 4 5, ya ndo hizi hapa.
Unajua nilipozungumza swala la tattoos akaniambia ana tattoo tatu, nilihisi kuwa zote zimechorwa siku moja. Kumbe hizi nyingine ambazo ziko kwenye miguu yake zilichorwa kipindi hicho na hazikuwa zimechorwa na wino kama hii ambayo ilivyochorwa hapa tunavyoiona hii hapa. Hizi nyingine zimechorwa tofauti. Yani hizi ni zile za kitoto kitoto, zile ambazo unajikwangua na kitu korosho ilikuwa alijipaka ule wino sijui ni moshi sijui ni utomvu sijui wa korosho ambao unasababisha ngozi inavimba.
Na unaumia pia.
Una?
Unaumia.
Yani ulijichora lakini kulikuwa kuna maumivu pia.
Ya, kulikuwa kuna maumivu. Unaumia sana, ni different na hii hapa. Hii unaumia zaidi.
Na ulivumilia hayo maumivu bila kutoa ule utomvu sijui nini sijui.
Nilivumilia ni vidonda kama hivyo kwa sababu nasubiri vipone.
Kwa yani baada ya kuweka hicho kinanilu kunatokea vidonda tena.
Kinakuwa kidonda ile Jux ile.
Okay.
Kwa baada ya muda panabadilika, afu panakuwa sawa, kwa inabaki jina kama vile inakuwa inaonekana kama tattoo ndio. Yeah.
Na haiishi na yenyewe.
Pia haishi kwa sababu unazidi kukua lakini bado ipo.
Na ulishawahi kufikiria kuchora tattoos za kawaida kwenye hayo makovu ya zile tattoos za mwanzo?
Yaani kwamba maana hizi nafikiri nilichora nikiwa young.
Okay. Na uzichore tattoo nyingine kwa juu yake, yani urekebishe
Nafikiri kwamba kutokana na haya maelezo ya hapa na sura itakopo na sura yake itakayokuwa hapa basi inatosha.
kwa hizo zote nne.
Yeah.
Okay, kwa hiyo moja ulichora kwa 150,000.
Yeah.
Kwa kweli maisha yanakuwa ni mambo mambo tu. Sawa. Unatamani kuolewa na Jux?
Hapana, sababu si stahili na hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukizungumzia vitu ambavyo haviwezekani, hicho ni cha kwanza.
Kwa nini unasema hustahili kuolewa na Jux?
Hivyo tu.
Jux hajaoa bwana. Ana mwanamke tu ana date naye. Naweza kapita bahati hapo shwa.
Nafurahi. Ana furaha na yale mahusiano, ana furaha na mimi nafurahi pia. Yeah.
Hujawahi ku dream kuolewa naye? Yaani kusema this man I dreamed awe mwanaume wangu wa maisha.
Unaanzaje? Haiwezekani.
Kwa hujawahi na kumpenda kote na kuchora tattoos.
Fikiria kwamba anaweza akawa mwanaume wangu, na sijaifikiria kwamba mimi hapa Tiffany nastahili kuwa na Juma.
Hicho kitu sijai kufikiria.
Ikitokea sasa imagination, tuna imagine hapa pap, Jux huyu hapa huyu, alafu anataka awe mtu wako wa maisha.
Jux atasababisha nife.
Why?
Yani ndio maana najua haiwezekani kwa sababu
Yani tuna imagine kwamba huyu hapa Jux pap kaingia hapo. Alafu anasema Tiffany, mimi nataka nikuoe.
Tiffany atakufa. Kupokea taarifa atakufa. Yeah. Yeah.
Ila upo tayari yeye endapo atakuwa tayari kukuoa.
Yani siwezi kujibu hapo kwa sababu ni vitu ambavyo haviwezekani. Haviwezekani.
Tuna imagine sasa ndo yuko tayari kukuoa.
Huwa sipendi kufikiria vitu ambavyo haviwezi kutokea. Kwa haiwezi katokea najua.
Ulishawahi kulala ukamuota Jux?
Hiyo ni mara nyingi. Hata pia juzi. Yeah, ni inakuwaje kwa sababu natumia muda mwingi kumfikiria.
Inakuwaje? Okay.
Kwa kuna muda nikimfikiria, achana na mchana, labda nikimfikiria usiku kwa muda ule naenda kulala, lazima nitamuota.
Okay. Sawa. Na baada ya kumuota huwa ni ndoto gani ambazo unamuota ota nazo sana? Ni zile za kuwa naye kwenye mahusiano au ni ndoto za aina gani?
Kwa sababu huwa napenda siku moja ningemuona, sio napenda, huwa naota nitamuona afu akaniimbia ile nyimbo yake naipenda. Kwa mara nyingi huwa naota hivyo, kaimba kama hivyo.
Na ni nyimbo gani ambayo unaipenda kwa Jux? Okay. Sawa sawa. Mpenzi wako kwa mara ya kwanza alipoiona hiyo tattoo, alizungumza nini? Tukiachana masuala ya wivu, kutaka kuachana na wewe na mpaka ikafikia hatua mkaachana.
Ni kwamba first time aliniuliza kwamba T, uko sawa? Nikamwambia ndio niko sawa. Akasema naona uko sawa. Hauko sawa kabisa. Utampendaje mtu ambaye hakujui, umjui, hakuoni, ukachora na tattoo yake pia? Hivi mimi ningekuwa mimi nikaenda kuchora jina la mwanamke mwingine ungejisikiaje? Mimi siwezi nikaendelea na wewe kwa sababu nitaumia. So ikawa imeishia kiivo.
Kwa hakuwahi kuziona hizi za kwenye mapaja kufikia hatua mpaka akaja kuiona hii.
Aliziona, lakini kwa sababu ilikuwa ni Jux pekee, kwa akafikiria labda ni vile fans hivyo. Kwa hiyo hakuja kuona pamoja na tarehe ya afu na namwambia mipango yangu kwamba nitachora sura yake. Alafu ni mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano, kwa hivyo.
Bana, mimi mpaka nimechoka. Tattoo ya Juma Jux kwenye kifua. Pap. I love you Juma. Hebu nishushe shati kwanza vizuri. Na mimi nitamfikiria kumchora jamani, kiukweli kabisa. Pengine hata nikachora TV yangu kwenye kifua changu. Maana du, Juma kwenye kifua chako pap. Bi mkubwa kagoma kutokana na hicho kitu hicho kifanya, hakuzungumza naye whole day ambao mlikutana. Hakutaka kuongea na wewe wala kusalimiana na wewe.
Zungumza na tulikuwa peke yetu hiyo siku. Hakuzungumza na mimi. Nilikaa peke yangu, nilijisikia vibaya. Aliniita akaniambia tule chakula, uoge, ulale basi. Hakuongea na mimi kingine zaidi ya hicho basi.
Na baba alikuona bwana umechora tattoo.
Baba hajawahi kuona kwa sababu ni mtu wa kusafiri, ya kusafiri.
Okay.
Anasafiri mbali kwenda Congo South hivyo. Kwa na sidhani kama mama atamwambia.
Na huyu kaka yetu mkubwa, kipi ambacho alikizungumza kutokana na hicho kitu ambacho ulikifanya?
Huyu kaka yetu ni mtu wa jokes, jokes, jokes. Yaani utani, utani, jokes, jokes, utani. Kwa mara nyingi wananiambia, T, huna akili wewe. Jux, Jux, Jux ndo nani? Kwa hiyo huwa ananitania kama hivyo, ila hajatilia maanani kama mzazi alivyochukia hivyo. Kwa sababu yeye ni kama rafiki.
Ulishawahi kumuomba msamaha mama kutokana na kile ambacho umekifanya?
Mwanzoni nilimwomba msamaha.
Okay.
Ndio, nikamwambia mama nisamee, lakini mimi nampenda. Ndio hivyo.
Sawa, mimi nilikuwa natamani nifahamu elimu ya T. T ana elimu gani? Kwa sababu mpaka kuchora tattoo hapa. T ana elimu gani?
T ana elimu, hii elimu ya kawaida, so naingia secondary. Nikatoka nikaingia college, nilikuwa diploma.
Okay.
Yeah, hivyo yani, so nimesomea IT, TIA.
Na college umesomea nini?
Bwana, ni kipi ambacho kilikupelekea wewe ukasomea huko?
Ni kwa sababu ndio vitu ambavyo nilivyokopo nakuwa na idea navyo.
Na umesema umesoma kozi mbili.
Yeah.
IT na ipi nyingine?
Pamoja na uhasibu.
Uhasibu.
Yeah.
Okay. Sawa bwana. Sawa, neno moja kwa mashabiki wenzio wa Juma Jux, lakini pia neno moja kwa African Boy.
Kwa mashabiki wenzangu tena. Okay, ndio ni kumpenda Jux, sidhani kama kuna atakayenifikia mimi. Na mimi nampenda zaidi kuliko hata wao. Kama kuna wengine so anampenda ndio, ila hawezi akampenda kama anavyompenda mimi.
Okay.
Yeah.
Na kwa Juma?
Kwa Juma, Juma nampenda.
Kingine unawish nini kutoka kwake?
Naishi kitu ambacho hakiwezekani, ila natamani
Na kiseme sasa hicho ambacho hakiwezekani.
kumuona, nije kumuona tu, nimuone ndio nione, ndio huyu.
Yaani unatamani kumuona pap live.
Nijue ndio huyu. Hata nisipoongea naye pia. Ila nimuone ndio huyu.
Sawa. Juma, mimi naomba nikufikishie tu hizi salamu kutokea Tabata Segerea. Salamu kutoka kwa dada T, anakwambia hivi, anawishi sana kukuona. Yaani yeye ni fans wake, naweza nikasema ni namba moja. Na nahisi atakuwa ni group admin wa Juma Jux fans huyu ambaye tunamuona hapa. Anatamani kukuona bwana, na hapa kwenye hichi kifua chake kuna jina lako. Mbali na hili jina ambalo unaliona kwenye kifua, kuna tattoos nyingine mbili ambazo alizichora kipindi miaka 5 6 nyuma, na alizichora kwa kutumia korosho. Kipindi hicho korosho watu wanasema inasababisha tattoos kwenye mwili. Alizichora mbili kwenye mapaja yake kwa sababu ya mapenzi kwako. Ni mapenzi ya kuenjoy good music kutoka kwako, lakini si mi najua bwana hakunaga mapenzi hayo, ila tu najua wifi yangu yupo, mi wifi yangu na appreciate sana.
Ni vizuri.
Ni hata wewe pia unaweza ukawa wifi yangu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na mimi nakuombea sasa kwa Jux. Bwana Jux huyu anaweza akawa wifi yetu wa pili. Dini ya Kiislamu inaruhusu au hutaki kuolewa?
Labda unaungana na kaka kwa sababu na yeye anasema anakuombea uwe mkewe, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Sawa, mimi nakuombea kwenye dua zangu na kuombea kwenye hilo uwe mke wa pili wa Jux. Dini inaruhusu Waislamu wawe wake wawili wawili. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi unaweza kutucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi unaweza pia kutucheki kupitia namba hiyo hiyo 0712334444. Na pia kama unatamani kupendeza uwe mzuri unaweza kaja Viv Makeup Makeover ambayo inapatikana hapa Tabata Segerea, ndipo ambapo nilipo. Tunafanya makeover ya nywele nini, kwa sababu mnazungumza sana bwana upendezi. Kwa ukija hapa utasuka, utapendeza, utaonekana mnyama sana. Thanks for your time.